Mambo vipi? Kama tunavyofahamu, naitwa Niffer, kwa wasionifahamu, ni mmiliki wa kampuni ya Niffer Group of Companies ambayo ilianza kama duka tu la kawaida la nguo linalojulikana kama Niffer Outfit Store. Lakini leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tarehe 1 mwezi wa 9, Niffer Outfit Store tumeongeza duka la pili au branch yetu ya pili ambayo inapatikana Sinza Kumekucha, Kumekucha Plaza, floor ya kwanza, duka la katikati. Na hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo imetufikisha hapa siku ya leo kuweza kushare na waheshimiwa waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa.
Kaka Nyondo. Kaka Nyondo. Utulivu wako kaka.
Taifa letu la Tanzania, nyinyi mkigoma kupeleka taarifa zozote kwa wananchi, hakuna chochote kitakachofanyika. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa muhimu sana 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 sana, na ndio maana nikasema njia sahihi ya mimi kuja kuwafahamisha watu wengine zaidi, lakini pia kuhakikisha inawafikia watu wengi zaidi ni pamoja na kuwa na nyinyi hapa siku ya leo, na nawashukuru sana. Lakini pia hivi hivi ningewaomba kesho pia tutaenda kutoa misaada kwenye kituo cha watoto yatima. Ningeomba tushirikiane tupate chakula pamoja. Kwa wale ambao watakuwa wamefika, tutapata taarifa kutoka kwa Esco tuweze kushirikiana, ikiwa ni moja pia ya sehemu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo karibuni sana. Page yetu ni ile ile, namba tu za simu ndo zitaongezeka na maelekezo tu ya location ndo yataongezeka. This is our new branch, Niffer Outfit Store, na inapatikana Sinza Kumekucha. Asanteni. Na wengine, kwanza mimi bidhaa zangu nazitengeneza mwenyewe. Yaani kama ukiona nimeweka nguo dukani, ni mara chache sana kukuta nimechukua nguo ambazo utazikuta maduka mengine. Kwa sababu nguo zangu mimi nakaa mwenyewe, natafuta fabric mwenyewe, natuma kwa mchina wangu mwenyewe, ananitengenezea design zangu mwenyewe. Inaweza ikawa ndio ni suruali na shati lile lile, lakini yani design zinazokuja mpaka waje kuvaa wengine, wateja wa Niffer wanakuwa wameshavaa, washamaliza, yani wanafikiria kugawa, ndio maduka mengine yanaleta. Lakini pia sisi tuna vitu ambavyo ni very unique, yani hata nini niseme nini, ubora, yani ubora wake ni mzuri sana, kwa sababu bidhaa zangu nazipata mwenyewe, naziona kabla ya kuchukua kuwaletea wateja wangu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ya Niffer Outfit. Lakini pia sisi customer care yetu ni nzuri sana. Kuna sehemu pia tunaweza tukawa labda tunakwama kidogo kwa sababu za kibinadamu, lakini wateja wetu sisi ni namba moja kwetu. Yaani ile kauli ya mteja ni mfalme kwetu tunaitendea haki inavyopaswa. Yeah.
Niffer kwenye hapa umefungua duka lipya na nzuri, hongera kwa hilo.
Ni vizuri zaidi pia akatumia delivery, kwa sababu kuna ile duka la Sinza limeshona vitu noma. Yaani vitu vyote ambavyo viko huku vingi ni vipya, kule hakuna. Lakini baadhi vidogo vidogo vipo. Kwa hiyo kwa ambaye hataki kwenda Mwananyamala akaambiwa hii iko Sinza, anaweza akatulia zake nyumbani, akatuma picha, sisi tukamfanyia tu delivery.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia Niffer, anaweza akifuatilia maisha yako ya mtandaoni, anaweza akahisi labda hupitii changamoto zote kwenye biashara yako. Lakini huenda pia kwenye biashara kuna changamoto unapitia nyingi sana. Kuna wasichana kama wewe wanatamani pia kuingia kwenye biashara ya nguo, wanaangalia maisha ya Niffer yanawaridhisha. Labda waambie kuna changamoto zozote ambazo mnapitia mkiwa kama wafanyabiashara na ni zipi? Au haya biashara ya nguo bwana, hii ni ukianzisha tu imeanza.
Changamoto ni nyingi sana, siwezi kuficha.
Tuambie.
Na changamoto kadri unavyozidi kupanda ngazi ndio changamoto zinazidi kuwa kubwa sana. Kwa mfano, yani kama hilo swali nikiulizwa kuhusu changamoto, najikuta tu nakuwa emotional kutokana na kitu ambacho kimenikuta wakati nipo China. Nilivyoenda China, nilitafuta mchina wangu mwenyewe. Yaani natoa mfano wa changamoto moja kubwa ambayo ilinikuta. Nilienda China nikatafuta mchina wangu, nikashoot videos. Yaani mimi nilikuwa nikifika China, nikiona product nzuri, nachukua na wapostia wateja wangu, alafu nakusanya zile order, naandika pembeni, narudi kwa mchina anipe ile order ambayo nakuwa nimelipia. So nikawa nimeenda kwa yule mchina pale, na kama mnavyojua da kuna ushindani. Kwa hiyo ikitokea mmeenda China wa Tanzania mkikutana kule ni mara chache sana kwa marafiki. Yaani wengi mnakuwa ni maji na mafuta. Kwa sababu kila mtu anawinda unapochukua wewe na yeye akachukua hapo hapo. So kwa bahati mbaya, kumbe wakati nipo kwenye duka la yule mchina na rekodi zile pochi, kuna mbongo alikuwa nje ananiona ninaporekodi zile pochi. Na zile pochi kweli zilikuwa ni kali. Nimeondoka pale after 2 days nilikuwa na order kama 700 na kitu hivi, yani watu za watu 700 na kitu. Na mchina nishamuuliza una stock? Ndio nina stock almost 1000 piece. So nimeenda nimekusanya order za wateja, nimeshapokea hela almost 25 million. Nimerudi kwa yule mchina kuchukua ile order. Ananiambia hana zile pochi. Na mimi hela nimeshachukua za wateja. So I was like, kwa nini unaniambia hivyo kwamba you don't have, and I ask you if you have stock, you said you have stock. Akaniambia you send your sister, come here, take. I was like, I don't have a sister.
Sijamtuma mimi dadangu yoyote. Nikamwambia show me that sister. Kwa hiyo akanionyesha pale kwenye simu mtu alienda kuchukua na nini na nini. Ni Mtanzania yani. Aliona nimeposti ile order na anajua kabisa kwamba watu wakilipia nitaenda kuzichukua, na yeye akaenda kwenye lile duka akazichukua zote. So the challenge ilikuwa kwamba zile pochi zilikuwa kwanza ni mchanganyiko. Na Mchina mpaka akutengenezee pochi, labda hawezi kukutengenezea pochi 100. Ni kuanzia labda one color 1000 piece, one color 500 piece. Wakati huo mimi nina mchanganyiko, labda kuna hizi piece 30, kuna hizi piece 100, kuna hizi piece ngapi. Kwa hiyo ilienda kunigharimu hela zaidi ya milioni 65 kuweza kucompensate kile kitu, kwa sababu ilibidi nikubaliane na yeye anavyotaka kila pochi nichukue piece 1200. Kumbuka mimi oda yangu ilikuwa ni kama piece 1000, lakini nikaja kulipia piece kama 4000 na kitu. Sio, unaelewa? Na bado hapo wateja umeshawaambia ile hela waliolipia ni pamoja na hela ya usafiri. Lakini nilivyoenda kutengeneza kwa ule mchina mwingine, hela ile nilokuwa nimepata kwa mara ya kwanza ikawa imepanda bei. Kwa hiyo pale nimeingia hasara mimi mwenyewe, imekula muda. Kwa watu ambao hawajakuwa kwenye business industry, anaweza akakuona wewe ni mtu ambaye ni Mswahili, tapeli, lakini kuna changamoto ambazo tunapitia underground. Mimi nililazwa China, sema sikupost. Nililazwa kabisa kwenye zile hospitali za Wachina. I was crying like hell and I wish I can post that video. Ila kwa sababu Silent Ocean umeniambia tarehe 5 mzigo wangu unafika, alhamdulillah nitafanya hivyo. Lakini pia kwenye changamoto hizi nyingine nyingine, kwenye business zinaingia mpaka kwenye personal life. Tunapokuwa tunavaa hizi nguo huko mitandaoni, tuna post na nini na nini na nini. Wanaume nyinyi ambao wengi mko hapa mnatuchukulia poa. Yaani mnaona kama hey, dem gani huyu anacheza cheza huko mtandaoni, anakatika katika, oh anafanya biashara mbili kwa wakati mmoja. Kumbe it's not like that. So unajikuta kwenye jamii unakuwa judged, na kama you are not strong, hauna Mungu ndani yako, unaweza ukatoka kabisa kwenye reli, unaweza ukatoka kabisa kwenye ramani, ukakata tamaa, ukaona kama mbona mimi najitahidi kufanya vitu vizuri lakini watu hawanielewi. Ila kama mimi ni role model wako na unaniangalia hapa sasa hivi, komaa mwanangu. Because hata mimi unachokiona nakifanya hapa zilianza kama vision kichwani. Yaani lilikuja kama wazo, lile wazo nikaliweka kwenye karatasi, nikawapa watu sahihi, na leo tuko hapa Kumekucha Plaza.
Hongera sana.
Yeah. Tunavalisha, unaelewa? Kama hivyo akiwa na deals kubwa, kwa sababu ile deal la jezi mtu anaweza akaona tu si jezi tu, but you get a lot of money. Imagine nimeuza labda piece 1000 na kila piece moja napata shilingi 5000. How much is that? It's a lot of money. Kwa hiyo kwa mtu kukuconsider wewe out of all shops ambazo ziko Dar ni kitu kikubwa sana. And actually mimi namshukuru tu kwenye hiyo hengo. Yaani ushirikiano wetu sisi upo huko kwenye biashara. Kipindi kile wakati mnanifanyia interviews baada ya jezi nilikuwa nakuwa fair kidogo. Naongea kawaida like hey, hey, nacheka cheka na nini na nini, but there is nothing going on between mimi na yeye.
Make it clear.
Tofauti, yeah, there's nothing going on, it will never be. Yaani ni kwenye biashara. Yaani ikitokea kwamba kuna deal jingine la biashara tunatakiwa kushoot pamoja, mtatuona na tutakuwa charming vile na nini. Hivyo. Lakini tofauti na hapo ushirikiano wangu mimi na yeye ni kama hivyo. Akitaka nguo nitapeleka. Akitaka hata za mke wake pia naweza nikapeleka. Akitaka za watoto wake naweza nikapeleka. Akiwa na biashara yake anataka nimuuzie, naweza nikafanya. Na tunaishia hapo, nothing more.
Ali anasapoti wapi katika biashara zako? Kwa sababu una maduka wewe na yupo na duka hili jipya tayari tumelizindua leo. Sapoti yake ipo wapi?
Support yake kuna wakati ananishauri, mashallah sana, kwa sababu anaamini akili yangu, na mara nyingi waga ananiambia wewe hutakiwi kuwa na marafiki wengi, na kweli mimi sina marafiki wengi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza mawazo ya watu. Sasa kuna mawazo ya watu wengine ambao unaweza ukawasikiliza, kumbe yale mawazo si mema kwako, lakini kwa wakati huo wanapozungumza ukaona ni mema. Kwa hiyo yeye ni moja kati ya watu wangu wa karibu ambao tunashirikiana kama hivyo kwenye ushauri, ananishauri sana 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 sana. Yaani hata hii idea kwanza nilipompa hii yenyewe nimemsurprise yani. Yaani na yeye anaona kama nyinyi mnavyoona hapa. Nilimwambia sikutumii video, sikuoneshi chochote. Nitakuonesha nikishamaliza kabisa, lakini alijua tu kabisa kwamba nataka kufungua duka liko Sinza hivyo na hivyo basi.
Karibu wenu familia za.
Kwa hiyo in case nikikutana huko na wewe na mama yako naweza nikawasalimia na ikawa, yani there is nothing more.
Yale ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kile labda mtandaoni kuhusu wewe na Ali, nataka nifahamu yalikuathiri vipi, kwa sababu mengi sana yalizungumzwa na mpaka leo hii unasema kwamba hakuna kitu, lakini najua watu wanahisi kwamba Niffer anadanganya, pengine labda kipo ambacho kinaendelea kati yenu.
Changamoto ambayo unakutana nao, unakutana tu na some people that are not civilized. Kuna watu tu hawajasoma. Kwa hiyo wakiona vitu kama vile afu labda wanampenda yule kaka, unakuta wanatengeneza beef za maji maji.
Kwa nini siku hizi imekuwa yule kaka?
No, yani tu naelezea, yani wanaompenda labda Ali, unaelewa?
Kwa mtu akishakuona uko karibu naye vile, anaona kama wewe umemzibia riziki ya yeye kuwa karibu yake zaidi. Kwa hiyo unakuta wanatengeneza fake stories, wanapeleka kwenye ma application, wanapeleka kwenye page za udaku na nini na nini. Yaani ukikaa unajiuliza hizi stories zimetoka wapi? Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa huko anampenda, anapokuona wewe uko karibu yake anaona kama bro, haitakiwi kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, ilishawahi kufikia mkao kwenye mahusiano na ikafikia mpaka hatua ukamrekodi mpaka mtoto wa Alikiba kwenye gari yake mpaka nyumbani kwake.
It's normal, unaweza kumrekodi mtu yoyote.
Namalizia swali langu. Inavyoelezwa ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano, sasa hivi mmeshaachana.
I don't want to talk about that anymore. Let's talk about Niffer Outfit Store.
Niffer,
Lakini ni kweli
Ah, no, niongezee kitu.
tumalize basi na hili hapa. Juzi niliona Mange Kimambi alikupost ulivyoappear kwenye video ya Ommy Dimpoz. Kuna vitu vingi sana vikiendelea, nikasema wow, kumbe Niffer sasa hivi imekuwa video vixen. Hebu tuambie kwanza.
No, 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 no.
Okay, poa. Tuongee, tuzungumzie kwanza hilo kwanza.
Okay, hiyo video I will make it clear. And actually nilikuwa sitaki kuongelea hicho kitu. Hiyo video nilirekodi 2020
inawezekana.
mwezi kama wa 12 au mwezi wa kwanza 2020, yeah. Na ni kipindi hicho nilikuwa na duka lipo Mwananyamala Koma Koma pale gorofani. So bro Ommy alinitafuta nimpelekee nguo, nikampelekea nguo, na baada ya hapo akasema, "Ah, naenda Zanzibar kushoot, do you think we can?" Nikamwambia siwezi. And actually kwa kipindi kile mimi kupewa milioni 2 huku nina kiduka changu kile kidogo na milioni 2 nina uwezo wa kukua na t-shirt zaidi ya 500 dukani. Nilishindwa kukataa kwa sababu kwa kipindi kile 2 million was a lot of money to me, and still nimepewa assurance ya kwenda kurudi, chakula na lala sehemu nzuri. I was like, okay, let me go and explore. And actually nilikuwa bado najitafuta, yani nilikuwa bado sijajua kwamba nikae huku au nikae huku au nikae huku. Yaani katika kitu ambacho namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuexperience maisha tofauti tofauti ili niweze kuchagua sasa mimi nataka kuwa kwenye maisha gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipata. I'm a business woman, bro.
Kama ulipewa hiyo milioni 2 na kuna video vixen wenzako wanapewa milioni unaendelea. Kwa nini umeona kama like hizo pesa za kwenye